Maudhui ambayo kwamba tulikuwa twazungumzia ni usingizi, na jana tukaeleza yatakiwa tusome kitu gani wakati tunapotaka kulala, lakini ile ni moja tu. Ziko dua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutaka tuzilete wakati twataka kulala. Miongoni mwayo ni hadithi iliyokuwa sahihi, idha awaita ila madja'ika fanim ala shiqqika al-ayman, ukilala lala ubavu wa kulia. Na wanazuoni wakenda wakafanya utafiti wa kitiba, kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ausie watu walale kwa ubavu wa kulia? Wakakuta kwamba mapafu ria yako mawili, moja liko upande wa kulia, moja liko upande wa kushoto. Lilioko upande wa kushoto ni dogo, ukilala utalifinya, pumzi zitakuwa nzito. Katika kitu ambacho kwamba si afia ni mtu kulala akainuka sana au akalala kwa matumbo. Kulala kwa matumbo, Mtume swalla sallam asema dhaji'u ahli nar, ndio mlalo wa watu wa motoni, kwa sababu mwanadamu huteseka akilala kwa matumbo. Yeye hajitambui tu ni ule usingizi umemshika, lakini halali usingizi wa raha ukilala kwa matumbo. Sasa na unapolala ubavu wa kushoto walibana lile pafu, wajipunguzia wewe nguvu ya tanafus, ya kutoa pumzi. Lakini unapolala ala shiqqika al-ayman, ubavu wako wa kulia, watoa pumzi kwa furaha. Kisha Mtume swalla sallam akasema katika hii hadithi, na useme maneno kama haya: Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik. Allahumma inni wajjahtu wajhi ilaik wa fawwaltu amri ilaik, naam, wa alja'tu dhahri ilaik la malja'a wa la manja minka illa ilaik amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ukiyasema maneno kama haya na ukafa usiku kama huo, mitta ala alfitra, wafa wewe ni Muislamu kwa kuyasema maneno haya tu. Kadhalika kuna hadithi, bismika allahumma wada'tu jambi wa bismika allahumma arfa'uhu allahumma in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfadhha bima tahfadhu bihi ibaduka salihun. Sasa hii mwanzo ilete hii mwanzo, kisha ulete ile ya pili. Na kadhalika ni uzuri usome qul a'udhu birabbil falaq, utangulize qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas na suratul Fatiha na ayatul kursi. Kadhalika na lillahi ma fi samawati wa ma fil awakhir suratul Baqara. Naam, aya mbili za mwisho. Kadhalika ukisoma aya 10 za mwisho katika suratul Kahfi. Kuna riwaya mbili, kuna aya 10 za sura mwanzo wa suratul Kahfi na aya 10, ukikusanya ni bora, sababu hizi aya za 10 katika suratul Kahfi amanu min fitnati dajjal, ni kinga na fitna za hoyo Dajjal. Sawa ni Dajjali yule kama Dajjali au dajajila ni wengi. Ma aktharu dajajila fi hadhihi alayam. Udajali ingawa ni jina, lakini ule dajali hakuwa mbaya kwa jina lake. Kama Ibilisi, uovu si katika lile jina kuwa ameitwa Ibilisi. Uovu ni ule aba wastakbara. Sasa yoyote ambaye kwamba atakataa na Ibilisi alolikataa ni mdogo sana.
Ni kumsujudia Adam. Sasa fikiria mimi na wewe tukatae kumsujudia nani? Allah. Ibilisi alikataa kumsujudia Adam. Mimi na wewe hatujaambiwa tumsujudie Adam, tumeambiwa tumsujudie nani? Tumsujudie Allah. Sasa wewe, mimi na wewe, anayekataa kumsujudia Allah amefanya baya kubwa sana. Sasa usingizi una hukumu yake katika fikihi. Wakati unapokuwa umelala isokuwa swala ya alfajiri, haya masala tunayoyazungumza la tataallaqu bi salati alfajiri. Hukumu ya mwenye kulala akapitwa na swala. Kulala kuna aina mbili. Kuna kulala kabla ya kuingia wakati, naumu kabla dukhuli alwaqt, wa naumu baada dukhuli alwaqt, na kulala wakati umeingia. Kulala kabla ya kuingia wakati, nafikiri tunafahamu tunapozungumza kilima cha kuingia wakati, kabla ya dhuhuri haijaingia. Mathalan hivi sasa ukaswali ya dhuhuri, ukimaliza ukaenda ukalala saa 8, saa 9, bado dhuhuri alasiri haijaingia, pengine 9:30 bado. Ukilala, je, washartiza kitu gani? Hakuna sharti yoyote, we lala, we lala tu. Kama wapenda swala utainuka, kama la waswali njukumu utapitwa. Sasa usingizi ukakushinda, ukiinuka magharibi huna dhambi, lakini ulilala kabla dukhulil waqti. Tumefahamu hapa vizuri? Ama la kumeadhiniwa ukasema ngoja lale kidogo, lala kidogo, lakini kwa sharti uwe na yakini utainuka kabla wakati hauja toka. Ukitoka una madhambi. Ama naumu baada dukhuli alwaqti fayushtaratu an tatayaqana annaka sataqumu qabla khuruji alwaqti. Ama kulala baada ya dukhuli alwaqti, wakati ukiingia, ni sharti ulale na wewe una yakini kwamba utainuka kabla wakati haujamalizika. Ukimalizika una dhambi. Ingawa anayependa swala husikia dhiki, hawezi kulala kabla haja. Utashangaa nikiyazungumza haya, lakini kuna watu hawawezi kulala mpaka wale. Ambia lala kidogo kisha utainuka. Ah, utalalika mimi usikia njaa kweli. Kama wewe usikia njaa ya chakula cha tumbo, kuna na watu husikia njaa ya chakula cha roho. Wajuilat qurratu aini fi sala. Kuna watu hakuna kipumbazi, hakuna raha wanaoipata kama wakiwa waswali. Rabbi ja'alni muqima sala, nijalie haswa kazi yangu iwe mimi ni muqim. Muqim ni yule ambaye kwamba yuwakaa sehemu hasafiri, la yadhanu saifan wala shitaa illa lidharura. Na wewe ukawa una ikama katika swala, manake haikupisi swala, haikupiti swala, huikosi swala, huoni raha ikiwa hukuswali, huna makini wakati ikiwa wewe bado hujatekeleza nafasi yako ya kuzungumza na Mola wako. Sasa usingizi huwa ni udhuru kwa isokuwa swala ya alfajiri ikiwa ulilala kabla ya wakati. Lau mtu akalala saa 4 kwa mfano ya asubuhi, akiinuka saa 4 ya usiku, hajaswali ya dhuhuri, hajaswali alasiri, hajaswali magharibi, nini hukumu yake? Hana dhambi, dhambi hana, kwa sababu alilala kabla ya wakati. Lakini kweli wewe utaweza ulale namna hiyo wewe siku nzima? Mwingine atakwambia salala, hata chai hakuinuka kunwa, hata wali usiulize, hata swala hakuinuka kuswali. Kule kwetu kulikuwa kuna mzee mmoja hushikwa sana na usingizi. Siku moja tulimuuliza, ni wakati gani wewe usingizi haukushiki? Akasema nikisikia Allahu Akbar.
Akishakusikia neno Allahu akbar, Allahu akbar, asema usingizi automatic huruka. Sema kwa nini? Asema sasa sina kitu zaidi ya kwenda kusimama mbele ya Mola. Na kila wa kullu hizbin bima ladaihim, yategemea wewe wapenda nini. Usimshangae mtu kwa nini huyu apenda swala, ameiona ladha ya swala kama wewe ulivyoona ladha ya hizo uloziona, na kila mmoja huvutiwa na kile akipendacho. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuipenda swala. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufurahi wakati wa kuswali na ni wenye kuhuzunika tunapokosa kuswali, na atutakabalie swala zetu.